Tuna kila sababu pia ya kumshukuru Mungu, ameendelea kuwa mwema, ametulinda na kutufikisha katika siku ya leo. Karibu sana katika kipindi cha leo. Unajisikiaje kuwa familia ya shule ya Sabato kupitia hiki kipindi cha Lesoni juma hili ambacho kinakuwa kikirushwa kila siku saa 2 usiku kupitia channel ya Kanisa la Wasabato Sakina? Ni channel ambayo imekuwa ni mbaraka mkubwa kwa watu wengi. Yawezekana tusitambue nini ambacho tunakifanya sasa, lakini tunaendelea kupata feedback kutoka kwa watu ikionyesha jinsi gani ambavyo watu wanatufuatilia na watu wanajifunza habari za Mungu. Kwa kweli tunabarikiwa kama ambavyo lesoni imekuwa kitabu kizuri. Natamani sana ukiintroduce katika familia yako. Naendelea kusisitiza kwamba tumebakiza tu siku chache. Leo, kumbuka leo ni siku ya Jumanne, tumebakiza ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, lesoni yetu inakuwa imeisha. Je, unayo lesoni yako mpya? Kama una lesoni yako mpya, panga kuwa na lesoni yako, panga kuwa na lesoni kwa ajili ya watoto wako. Ninaisimamia kipindi cha leo, naitwa Edwin Lutale, niko na ndugu zangu hapa pia watajitambulisha kwa majina yao.
Naitwa Julius Daniel.
Kwa jina naitwa Mr. Pasco Magengeri.
Nashukuru sana kwa timu nzuri hii ambayo ninayo siku ya leo. Tunaenda kuliangalia somo la siku ya Jumanne, kuleta miganda. Kuleta miganda, baada ya kuwa jana tumeangalia amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Kuleta miganda, somo linaongelea kitu gani? Kumbuka somo ambalo limejenga katika kitabu kile cha Zaburi ya 126. Nini ambacho somo linataka kukiongelea? Unajua watu wakisikia kuleta miganda wanaanza kufikiria ndio nini hicho? Nini ambacho somo unahisi linataka kueleza watu?
Labda mwenyekiti, naomba tu niliweke kwenye lugha nyingine ambayo inaweza ikawa imezoeleka zaidi. Miganda ni sawa na kusema mavuno. Kwa hiyo tuseme kuleta mavuno. Sasa kuleta mavuno, ili kuanza na hili somo, naomba tungeisoma kidogo hii Zaburi 126.
Ya 126.
Inasomeka hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Sasa Zaburi hii ina mambo makuu mawili. Kwanza inaongelea kuhusu habari za kuwa katika hali ya uteka na inazungumzia habari za mkulima akisubiri mavuno. Sasa haya mambo mawili, kwanza anagusia kwamba kuna yote yana furaha mwishoni, hasa ukizingatia kwamba Bwana anawaokoa watu wake kutoka katika mateka, na la pili ni kwamba Bwana anawabariki wale wanaopanda. Lakini mwanzoni kunakuwa na shida kidogo. Katika hali ya uteka kunakuwa na shida kweli, kunakuwa na hali ya kusubiri, hali ya maumivu. Na wakati pia wa kupanda, wanapanda kwa machozi kama mkulima yoyote ambaye anafanya kazi, fanya kazi ngumu ya kuumiza, jua kali. Wakati mwingine hata haelewi mambo yalivyo, haelewi hata habari za mvua. Wakati mwingine mafuriko hayaeleweki, lakini anatoa tumaini. Ingawa anazichukua mbegu akiwa analia, lakini atarudi kwa kelele za shangwe. Kwanza nizungumzie kidogo kuhusu mambo ya kupanda. Katika kitabu cha Kutoka tunaona hii habari ya kupanda. Waisraeli walikuwa wakati wa kuvuna wanakuja na mavuno yao hekaluni. Kwa kweli walikuwa wanakuja wanamshukuru Mungu, wanafurahi sana. Ni jambo ambalo lilikuwa ni kama sherehe hivi. Sasa mwimbaji wa huu wimbo, mtunga Zaburi hii, kwa kweli anarejelea hii taswira ya kwamba watu wa Mungu wanafurahi Alafu akifananisha na wakati wa kupanda, anawapa watu tumaini ya kwamba ijapokuwa wakati wa kufanya kazi kunakuwa na ugumu, lakini kumbukeni ya kwamba faraja ipo kubwa, kuna sherehe kubwa huko mbele. Na sisi tunapokumbuka ya kwamba mbele kuna mavuno, na mavuno ya dunia, tunapaswa kuwa na furaha hata tunapofanya kazi.
Asante, asante. Ulipokuwa unaongea umenikumbusha kitu kimoja. Nakumbuka kipindi tunakuwa tulikuwa na mashamba ya mpunga. Yaani tulikuwa tukienda kwenye mashamba ya mpunga kulima, tulikuwa tunaona kama tunateswa. Yaani ila ikija kwenye kuvuna ule mpunga sasa, alafu tukaukoboa. Yaani umebadilika, umekuwa chakula. Yaani tulikuwa tunapata burudani ya moyo. Unajua katika umri ule wa wali ulikuwa unaona kama vile ni baraka zimekuja nyumbani. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo unalima kwa machungu, lakini mavuno yanakuwa kwa furaha kwa sababu huku nyuma uliteseka. Ndivyo hata katika Injili wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba Injili tunateseka sana kupeleka Injili. Kuna wakati tumewahi jamii fulani ilipeleka uinjilisti sehemu fulani, wakafukuzwa na panga, lakini huyu mtu fikia amefikisha leo Injili, afu siku anakuja kuona jamii ya wale wengine ambao walishuhudia kile kitu wanaokolewa, wanakuja ndani ya kanisa. Ina maana mavuno yanakuwa ni ya fulani. Nini ambacho mzee Magengelo umekipata katika hii siku ya Jumanne kuleta miganda?
Siku ya Jumanne kuleta miganda, Mungu pia anatukumbusha kwamba yeye ndiye Mungu wa mavuno. Maana furaha inapokuja inakuja kwa sababu Mungu amekutendea jambo fulani. Na hivyo tunaona wenzetu za mazao walivyoonyesha namna ambavyo Mungu namna ambavyo wanampatia Mungu sifa juu ya kile ambacho amewapatia kupitia katika furaha. Kwa hiyo katika maisha haya tutafurahi wakati tunapoendelea kumngoja Bwana anapokuja mara pili. Tutashangilia, Mungu anakuja kuvuna. Anafananisha namna ambavyo mkulima anapovuna, anapofunga ile miganda naenda nayo nyumbani, anafurahi maana amevuna chakula cha kutosha. Lakini wakati alipokuwa anapanda aliona kana kwamba hakuwezekaniki. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji sisi tuishi maisha yaliyo mema ambayo mwisho wa siku tutaishi kwa uvumilivu. Mwisho wa siku atakuja kututwaa kutokana na ahadi aliyoiahidi ya kwamba tumngojee atakuja tena.
Asante. Muktadha wa hii Zaburi ya 126 iliandikwa hauna ule msukumo sana kwamba Israeli, tunakumbuka wana wa Israeli walikuwa wameshikiliwa mateka huko Babeli, na utakumbuka vizuri kipindi wameshikiliwa mateka na hekalu Yerusalemu ilibomolewa, mambo kama hayo, maharibifu yalitokea. Lakini unaposoma ile Zaburi ya 126:3, unamwangalia huyu mtunga Zaburi baada ya kukumbuka Bwana kwamba Bwana amewatendea mambo makubwa na makuu, lakini wanakuja kujawa na furaha pamoja na uharibifu ambao ulitokea. Lakini sasa mwandishi hapa anajaribu kuuliza kitu. Je, unafurahia kufungwa? Unafurahi katika maumivu? Je, tunaweza kuwa na furaha leo katika ulimwengu ulioshikiliwa na dhambi? Ni vitu ambavyo mwandishi ananani, lakini hapa amejaribu kuonyesha vitu vichache ambavyo vinaweza vikatusaidia. Akasema ndio tuna furaha. Kwa nini anakuwa na furaha? Kulingana na muktadha wa mwandishi, anasema wanakuwa na furaha kwa sababu kwa sasa hawaangalii mateso ya sasa, yaani mateso ambayo waliyapitia na vitu kama hivyo. Sasa hivi wameamua kuangalia kwamba pamoja na yote Mungu aliweza kuwatendea mambo makubwa. Kumbuka walikuwa utumwani kama tulivyosoma Zaburi 126, lakini pamoja na mateso na mji kuharibiwa, lakini bado Mungu aliendelea kuwashikilia. Lakini mwisho anamaliza anasema, kisha tunaangalia siku zijazo kwa furaha, kwa sababu tulipanda katika maumivu, lakini tunakuja kuvuna kwa sherehe kubwa, hasa tukiwa na macho yakiwa na shangwe kubwa. Kwa hiyo Yesu anapokuja, Kilio lazima kitageuka kuwa furaha. Unaposoma ile Zaburi ya 126 fungu la 6, na inasema tulikuwa kama wale wanaoota. Walikuwa katika kama watu wanaoota kwa sababu hawakuamini kama Mungu angeweza kuwaondoa katika ile dhiki ambayo ilikuwa inawakabili. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji ambaye umeendelea kuwa sehemu ya familia yetu. Tunafurahi sana kuwa na familia ambayo japo hatufahamiani, inawezekana uko unatufahamu kwa sababu unatuona katika vipindi hivi, lakini sisi pia tunakufahamu kupitia wewe pale unapokuwa unachangia lesoni hii kwa njia ya kutupigia simu, kwa njia ya kutuma message, au pia katika ukurasa ule wa YouTube. Utakapokuwa umechangia inatufanya tuweze kufahamiana. Karibu sana. Kama utakuwa na swali au utakuwa na jambo fulani ambalo unahisi linaweza likawa baraka katika familia hii ya Shule ya Sabato kupitia kipindi cha Lesoni Juma Hili, tunakukaribisha. Mungu akubariki sana. Na washukuru sana, mmekuwa na nyinyi mbaraka mkubwa sasa siku ya leo, na watu watazamaji wamefurahi sana kuendelea kubarikiwa, na pia wameendelea kubarikiwa wiki hii wakiona hadi wazee kama Mzee Magengeli anakuwa akihusika katika lesoni hii.
Asante sana.
Mungu akubariki sana Mzee Magengeli, na tutakapokuhitaji kwa wakati mwingine usisite kujumuika katika familia hii ya Shule ya Sabato.
Amina.
Natamani sana utufungie kwa ombi siku ya leo.
Asante sana. Tuombe. Uhimidiwe Mfalme na Mungu wa amani. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Bariki msikilizaji anapoendelea kupitia na kuperuzi katika media hii ya Sakina. Endelea kumfanya akawe mtafiti wa hiki tunachojifunza hapa, na zaidi ya yote ukavute maisha yake, ukamwokoe naye akawe na mvumilivu wa kusubiri unapokuja mara pili. Katika jina lake tunaomba, amen.
Amen.